Stori ambazo zinazoendelea hivi sasa katika baadhi ya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Kizz Daniel kutokea nchini Nigeria, msanii ambaye aliimba nyimbo inayojulikana kwa jina la Buga, ngoma ambayo imeenda viral sana, ambayo amemshirikisha yake huko huko kutokea Nigeria anayejulikana kwa jina la Tekno. Sasa hii ngoma imeweza kumpatia Kizz Daniel baadhi ya show ama imeweza kumuinua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tukimtazama Kizz Daniel ni msanii ambaye mkongwe, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kipindi Kizz Daniel anaimba kina Wizkid bado na kama walikuwa tayari ndo wanaanza mdogo mdogo, lakini bado hawajawa ile wakubwa kiasi hiko, kwa sababu Kizz alianza. Sasa ngoma ya Buga imekuja kumuinua kwa namna moja ama nyingine, na ukiangalia kwamba imeweza kumpa mafanikio makubwa kwa sababu ni ngoma ambayo watu wengi ikipigwa sehemu tofauti tofauti huwa wana vibe nayo kinoma noma. Sasa kuna show ambazo aliweza kuzifanya, alifanya show Kampala, lakini pia kuna show ambayo zinazoendelea pia nimesikia na show Rwanda na show Malawi. Hizi ni show ambazo zimebaki, lakini siku ya Jumapili Kizz Daniel alitakiwa kuja hapa nchini Tanzania na aliweza kufanikiwa kufika hapa, na lengo ambalo lilitakiwa kumleta kuja kufanya moja ya show ambayo ilifanyika pale Next Door Arena. Zamani ilikuwa inaitwa hivyo, ila sasa hivi inaitwa Warehouse. Ni show ambayo iliandaliwa na Star Ups Vibe. Hao ni watu ambao waliandaa hii show, lakini pia show yani yeye ndo alikuwa msanii ambaye anakuja kuifunga hiyo show ama ndo msanii mkubwa. Sasa kuna sintofahamu ilitokea, Kizz Daniel akashindwa kuweza kupanda kwenye lile jukwaa kuweza kutoa burudani na fujo nyingi zilitokea pale, lakini the end of the day tukaona kwamba Kizz Daniel siku ya jana aliweza kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi na kwa nini alifanya vile, lakini pia tukaona msanii Harmonize kutokea hapa nyumbani Tanzania akaweza kumpambania msanii mwenzake na kwenda kumtolea dhamana. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kumpambania Kizz Daniel. La kweli aliweza kufanikiwa hilo kwa maongezi yalikuwa ni ya muda mrefu kidogo, kwa taarifa ambazo ziko zinasema kwamba walizungumza kwa muda mrefu kidogo. Sasa leo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ameweza kutoa tamko kuhusiana na kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya Jumapili pale Warehouse. Hapo zamani palikuwa panafahamika kwamba Next Door Arena, na msanii ambaye alitakiwa kutumbuiza pale alikuwa ni Kizz Daniel. Sasa Godwin Gondwe ameweza kutoa tamko ama ameweza kutoa neno kuhusiana na tukio ambalo linaloendelea na vitu ambavyo vimeweza kutokea katika show hiyo ambayo Kizz Daniel alitakiwa kuperform, lakini mwisho wa siku hakuweza kutokea. So Godwin Gondwe kwanza aliweza kuposti video clip ambayo ilikuwa inaonesha vurugu ambazo zilizokuwa zikiendelea eneo lile baada ya kupewa taarifa kwamba Kizz Daniel hataweza kupanda katika jukwaa hii na kutoa burudani ya Buga, na watu walikuwa wanasubiria kwa hamu kuisikia hiyo ngoma. Sasa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe aliandika hivi: najua Kinondoni ndio sehemu ya watu kupata burudani. Hatupendi jambo kama hili kutokea tena. Toka limetokea, viongozi wa Kinondoni tunalifuatilia kwa karibu na kazi inaendelea. Tunafuatilia tujue udhaifu ni wapi ili isitoke, anasema isitokee tena katika tasnia ya burudani eneo la Kinondoni, watu wakiahidiwa wapate thamani ya fedha yao waliolipa katika burudani. Tulifanya kazi kwa uweledi mkubwa. So akawatagi watu ambao wameweza kulisimamia hili na kuweza kurusha hii habari. Godwin Gondwe alifanya hivyo, na huo ndo ujumbe ambao mkuu wa wilaya ya Kinondoni ameweza kutoa, ama hilo ni tamko ambalo mkuu wa wilaya ya Kinondoni ameweza kulitoa baada ya tukio ambalo la msanii Kizz Daniel kutoweza kupanda kwenye moja ya jukwaa ambalo alitakiwa kutoa burudani siku ya Jumapili. So msikizi wangu, na lipi la kuniambia, drop your comment kule YouTube, lakini usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bona TV. I'm got the name, niita VVIP Son, King of Voice. Ukiniita Vida Mswahili kule Instagram inakuwa VID zaidi. Ama nini? Good day. Ciao.